الرحيم. الحمد لله رب العالمين، رب الذي خلقنا وأوجدنا وجعلنا من المسلمين. ثم نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله تعالى رحمة للعالمين، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa fadhila zake Allah na taufiki zake ametujumuisha kwa mara nyingine katika moja ya nyumba zake tukufu kwa madhumuni matukufu ya kudarasishana kitabu chake kitukufu kwa kile kiwango ambacho Allah tabaraka wa taala anatuwafikisha nacho. Darsa letu linaendelea katika sura ya 18, Suratul Kahfi, tukiwa katika muendelezo wa kisa cha Ashabul Kahfi. Katika darasa lililotangulia, Subhanahu wa Ta'ala alizielezea karama za wapenzi wake hawa waliokimbilia kujificha katika pango kwa ajili ya kuinusuru dini yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, badala ya yule mfalme kufikiria kwamba vijana hawa hakuna sababu ya kuwafata huko pangoni isipokuwa ni kufunga mlango wa hili pango, na kwa hivyo watakufa njaa. Allah tabaraka wa taala badala ya kuwafanya wafe aliwafanya wawe na usingizi wakalala, na kwa maana hiyo hawakuhitaji chakula wala hawakuhitaji maji kama alivyofikiria mfalme. Aya tuliendelea nazo tukafika katika aya ya 16. Vijana hawa walikuwa wakishajiishana kwa kuambizana, wa idhi itazaltumuhum wama yaabuduna illa Allah fa'au ila alkahfi yanshur lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa. Allah tabaraka wa taala akaendelea kusema, watara shamsa idha tala'at tazawaru an kahfihim dhata al-yamin wa idha gharabat taqriduhum dhata ash-shimal wa hum fi fajwatin minhu dhalika min ayati llahi. Hizo zote ni katika dalili za uwezo wa Allah subhana, ni katika dalili za takrima za Allah kwa wapenzi wake.
Jua akawa analiepusha kulipitisha katika mlango wa pango lao, ili jua lisije likawadhuru vijana hao waliokuwa wamejihifadhi hapo. Dhalika min ayati llahi, hizo ni katika jumla na baadhi ya dalili za uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Man yahdi llahu fahuwa almuhtadi, aliyopewa hidaya na Allah tabaraka wa taala akashikamana kutekeleza amri za Allah tabaraka wa taala, akawa yuko tayari kuyaepuka makatazo ya Allah tabaraka wa taala, huyo bila ya shaka yoyote ndiyo aliyeongoka kikweli. Waman yudlil, na yoyote atakayeachwa na Allah tabaraka wa taala akaachwa katika akida zake na upotovu wake, falan tajida lahu waliyan murshida, hutompata mtu wa kumsimamia na kumuongoza kumfikisha katika hidaya. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba vijana hawa aliwaongoza akawapa hidaya, na wale wengine walioikataa hidaya Mwenyezi Mungu aliwakosesha hidaya, na kwa hivyo hawezi kupatikana mbadala wa Allah anayeweza akawapa hidaya watu watakapokuwa wameikosa kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Aya zinaendelea kusema watahsabuhum aiqadha, kama ungeliwaona vijana hao ungelifikiri kuwa wako macho. Watahsabuhum aiqadha, kama ungeliwaona vijana hao ungelidhania kuwa wako macho. Anasema subhana, wa hum ruqudun, hali ya kuwa wamelala. Kwa maana ulalaji wa vijana hawa, macho yao yalikuwa yanaangalia kama wanaona, lakini kiuhalisia walikuwa wamelala. Kwa hivyo kama ungejitokeza ukawaona, usingelifikiria kuwa wamelala, kwa sababu macho yao yalikuwa yanaona kama kawaida ya macho. Lakini isitoshe walikuwa wanageuka upande wa kulia na upande wa kushoto pale walipolala, kama kwamba wao wako macho. Ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema watahsabuhum aiqadha, utawadhania kuwa wako macho lau kama ungeliwaona. Wahum ruqudun, ili hali wao wamelala. Allah anasema wanukallibuhum, tukawa tunawageuza dhata liyamini, upande wa kulia wanalalia, wa dhata shimali, alafu tunawageuza upande wa kushoto. Wakalbuhum, na yule mbwa wao aliyowafata katika msafara huu, basitun dhiraaihi, alikuwa amekunjua mikono yake bilwaswidi, katika ule uwanja wa pango, yeye alikuwa pale nje kama kwamba ni mlinzi wao. Allah anasema law ittala'ta alaihim, kama ungeliwachomokea kuwaona vijana hawa waliokuwa ndani ya pango, la wallaita minhum firara, ungeligeuka kuwaepuka wao kwa kukimbia. Wala muliita minhum ru'ba, na kwa kuwaona hao ungelijazwa na woga, kwa sababu watu wanakuangalia, lakini unawaona wakigeuka hawakujibu, wakigeuka hawakujibu. Kwa hivyo ungeliingia woga ukaweza kukimbia.
Na hizi ni baadhi ya sifa ambazo Mwenyezi Mungu huwajaalia wapenzi wake, akawapa mambo yaliyokuwa siyo ya kawaida. Haya ndiyo muendelezo wa darsa letu katika Suratul Kahfi. Subhanahu wa Ta'ala anatusimulia watahasabuhum. Hii tee ya khitabu, asli ya kushuka kwa aya alikuwa ananenezwa Bwana Mtume, lakini muendelezo wa aya Mwenyezi Mungu anamzungumza kila mmoja wetu kwa nafasi yake. Kwa hivyo al-ibratu biumumi lafdhi, mazingatio hapa tunazingatia ueneo wa tamko lenyewe, la bikhususi sababi, hatuangalii hii sababu ya kunenezwa, alikuwa ananenezwa nani. Kwa hivyo tunaondoka katika kuzungumzwa Bwana Mtume. Mwenyezi Mungu sasa anazungumza na wewe ulio katika hadhara yake, ndio anakwambia watahsabuhum, lau ungeliwaona ashabul kahfi wakiwa katika pango walilojificha, ungeliwadhania aiqadha, kumbe kwamba wako macho. Wahum, ili hali wao, rukudun, wamelala. Ai lau raaitahum ayuha nadhiru, lau ungeliwaona ewe mwenye kuangalia, la dhanantahum aiqadha, ungeliwadhania kuwa wako macho. Kwa nini uwadhanie wako macho? Litaftih uyunihim, kwa sababu ya kuwa macho yao yako wazi. Watakallubihim, na kwa sababu ya kugeuka geuka kwao. Walhalu annahum niyamun, ili hali ya kuwa watu wenyewe wamelala. Allah anasema wanukallibuhum, tukawa tunawageuza dhata liyamini, tunawageuza wanalalia ubavu wa kulia, wa dhata shimali, tunawageuza wanalalia upande wa kushoto. Ay wanukallibuhum min janibin ila janibin lialla taakula al-ardhu ajsamahum, ili wale nchwa wasije wakala mili yao, au ili ardhi isije ikala mili yao, wakafika kuonekana kama wameoza, ardhi ikawa inakula miili yao. Kwa hivyo Mungu alikuwa anawageuza huku na huku, na hivyo ndivyo alivyosema As-sahabiyu al-jalilu Abdullah ibn Abbas, anasema lau anna shamsa tatluu alaihim, lau jua lingelikuwa linachomoza likenda likapiga pale katika mlango wao, la harakatuhum, la aharakatuhum, jua lingeliwaunguza wapenzi wa Allah. Walau annahum, na lau wao, la yuqallabuna, wangelikuwa hawageuzwi huku na kule, la akalatuhumul ardhu, ardhi nayo ingeliwala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhana akachukua dhamana ya kuwageuza kutoka upande mmoja akiwaelekeza upande mwingine. Alichukua hatua hiyo, na hayo ndiyo mapenzi ya Allah kwa wapenzi wake. Mama yetu Maryam alipochukua ujauzito wa Nabii Allahi Isa, alipokwenda kujifungua, kikawaida mtu akijifungua huwa anakuwa tumbo lake jepesi na uhitaji apate chochote. Kawaida yetu sisi hupikiana uji, ili tumbo lipate nguvu. Lakini Mama Maryam kule alikokwenda kujifungua alikuwa yuko peke yake, alafu akawa ana huzuni nyingi kiasi cha kwamba kusema ya laitani mitu kabla hadha, natamani ningelikufa kabla ya kutukia tukio hili. Wa kuntu nasiya mansiya, nikawa mtu niliyosahaulika, nisingelijulikana kama alipita Maryam. Lakini leo linakuja kutukia tukio hili, ntasema nini katika jamii ya watu? Akaliwazwa Maryam na Mola wake, lakini kwa kuwa kajifungua anahitaji chakula, Allah analeta karama zake kwa mpenzi wake, anamwambia wahuzi ilaika bijidhi'i nakhlati tusaqitu alaiki rutaban jania. Anamwambia kuhusu chakula, usipate tabu, hilo gogo la mtende lililo mbele yako kavu, ebu litikise gogo hilo, litakuangushia tende zilizo freshi. Maana yake wanasema wanawazuoni, lile shina la mtende lilikuwa limekauka, halikuwa na ishara hata ya kuwa kuna tende kule juu. Lakini isitoshe, Mama Maryam katoka kujifungua, ana nguvu gani ya kuweza kutikisa gogo la mtende? Lakini vile vile Mama Maryam kwa sifa yake ni mwanamke, anazitoa wapi nguvu za kutikisa gogo la mtende? Lakini alichotakiwa kufanya, aende tu akaguse lile gogo la mtende, Allah tabaraka wa taala atamletea hizo tende, bali alitakiwa yeye afanye sababu. Ndio unapoambiwa nenda kazini, nenda kavue, nenda kalime, kafanye biashara. Usifikiri kule kwenda kwako kazini au kwenda kuvua kwako au kwenda kulima kwako, ile ndiyo inayokuletea wewe riziki. Ile ni sababu tu, lakini arraziku huwa Allahu jalla jalaluhu. Ndiyo hapo yalivyotokea kwa hawa ashabul kahfi. Ashabul kahfi wameondoka wakiambizana, wakiaminishana, twendeni zetuni tuingie katika pango. Wa idhi itazaltumuhum, kwa kuwa mmeamua nyinyi na wao kutofautiana na kuwatenga, wama yaabuduna illa Allah, nyinyi mmeamua kumwamini na kuendelea na Allah. Faau ila alkahfi, kimbilieni katika pango tunapopataka. Yanshuru lakum rabbukum min rahmatihi, huko ndani ya pango musiwe na wasiwasi, Mola wenu atawaletea rehma zake, mtapata riziki huko huko katika pango. Sio hivyo tu, wayuhayyi lakum min amrikum mirfaqa, na mambo yenu atawatengenezea. Chakula cha asubuhi atakijua, chakula cha jioni atakijua yeye Allah tabaraka wa taala. Ndio ukaona watara shamsa idha talaat tazawaru an kahfihim dhata alyamini, jua kama makhluq limeamrishwa na Allah, hawa wapenzi wangu usipite hapa ukawababua, pita huku. Jua likawa linawakwepa wapenzi wa Allah. Wa idha gharabat taqriduhum dhata shimali wa hum fi fajwatin minhu dhalika min ayati llahi. Allah anasema hizi zote ni katika jumla ya uwezo wa Allah tabaraka wa taala, kwamba utakavyomtegemea Allah hatokuacha mkono mahala popote utakapokuwa. Mwenyezi Mungu atakuletea kinachohitajika mahala hapo. Kwa kuwa hawa walikuwa katika pango, kilichokuwa kinahitajika hapa nini?
Kilichokuwa kinahitajika hawa wawe salama, wawe hai. Ili wawe hai hawa, Mwenyezi Mungu aliwapelekea usingizi, lakini usingizi wao Mungu alikuwa anawageuza yeye, sio kwamba walikuwa wanageuka wenyewe. Miaka 300 na hawa watu wakiwa wako hai, maana yake Allah amechukua dhamana kwa vijana hawa. Ndiyo yanshuru lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa. Simama na Allah tabaraka wa taala mahala popote ulipo, simama na Allah na Allah atakuwa pamoja na wewe. Ndiyo tumemuona Maryam anaambiwa na Mola wake, usiwe na wasiwasi kuhusiana watu kuja kukuuliza mtoto kapatikanaje. Mwenyewe mtoto atawajibu yeye ni nani, na uhakika ukawa hivyo, mtoto akajibu. Kuhusiana na chakula, Mariamu, usiwe na wasiwasi, huzi ilaiki bijidhi'i nakhlati tusaqitu alayki rutaban jania. Hawa ndio wapenzi wa Allah tabaraka wa taala. Tayib, watahsabuhum aiqadha, lau ungeliwaona vijana hawa wakiwa katika pango, ungeliwadhania kuwa aiqadha, wako macho, wa hum rukudun, hali ya kuwa wao wamelala. Anasema subhana, wanukallibuhum, tukawa tunawageuza dhata alyamin wa dhata shimal, kulia na kushoto, wakalbuhum, na mbwa wao, basitun dhiraaihi, akiwa amekunjua dhiraa zake mbili, bilwasid, katika uwanja wa lile pango. Ay wakalbuhum alladhi tabi'ahum, na mbwa wao aliyewafata, basitun yadaihi bifinai lkahafi, katika uwanja wa pango kakunjua mikono yake, kaannahu yaharisuhum, kama kwamba yule mbwa na yeye kalala, kama kwamba yule mbwa anawalinda. Tayib, law ittala'ta alaihim, lau kama kwa ghafla ungeliwatokea ukawaona vijana hao, la wallaita minhum, ungeliwapa mgongo vijana hao, firaran, kwa ajili ya kukimbia, wala muliita minhum ru'ba, na ungelijazwa kwa vijana hao kuwaona, ungelijawa na woga. Ai lau shahadtahum wa hum ala tilka alhala, kama ungeliwaona wakiwa katika hali hiyo, la fararta minhum hariba, ungeliwakimbia ru'uban minhum, kwa kuwaogopa. Wadhalika, na hiyo sababu ya kuwakimbia na kuwaogopa, lima albasahumullahu min alhaiba, ni kwa kile alichokuwa Mungu amewavisha vijana hao katika khaufu na utisho. Faruyatuhum, kwa hivyo kuwaona vijana hao, tuthiru ruuba, kuna tutumua hofu na woga. Idha yarahum nadhiru niyama, pale atakapowaona yule mwenye kuwaangalia vijana hao wamelala, lakini kal aiqadh, kama wako macho vile, yatakallabuna, wanageuka huku wanageuka huku, wala yastaiqidhuna, lakini hawaamki maskini. Wakadhalika ba'athnahum liyatasaalu bainahum, anasema kadhalika, hii inaatifia maneno yaliyotangulia, kama anamnahum, kama tulivyowaamsha, Kadhalika kama anamnahum, kama tulivyowalalisha vijana hawa, kadhalika ba'athnahum minan naumi, vile vile tuliwaamsha kutoka katika huo ulalaji waliokuwa wamelala. Sisi ndiyo tuliokuwa tumewalalisha, lakini na sisi ndiyo tuliokuja kuwaamsha. Ai wa aiqadhnahum ba'da tilka ruqdati tawila, tulikuja kuwaamsha baada ya kilalo hicho kirefu, allati tashbihu au tushbihu almauta, ulalaji ambao ulifanana kabisa na kufa. Kwa nini Allah aliwaamsha? Liyatasaalu bainahum, ili wapate kuulizana wao kwa wao baada ya kuamka. Liyatasaalu bainahum, ili wapate kuulizana. Ay liyasala ba'dhuhum ba'dha an muddati mukthihim, jamani tumekaa muda gani hapa? Wa iqamatihim fil ghari, hapa katika pango tumeishi kwa muda gani? Qala qailun minhum, akasema msemaji miongoni mwao, kam labithtum, kwani hapa hasaki uhakika mmekaa muda gani? Qalu, wakasema baadhi yao wakilijibu suala hilo, labithna yauman, hapa itakuwa tumekaa siku moja, au baadha yaumin, au hata siku moja yenyewe haikukamilika. Fasiri anasema qala ahaduhum kam makathna fi hadha alkahfi, tumekaa muda gani hapa? Faqalu, wakajibu wengine, makathna fihi yauman au ba'dha yaumin. Qala almufassiruna, wanawazuoni wa tafsiri wanasema innahum dakhalu fil kahfi sabaha, wao waliingia katika ili pango katika muda wa asubuhi. Wa ba'athahumullahu fi akhiri nahar, Mungu akaja akawaamsha jioni. Falamma staiqadhu dhannu anna shamsa qad gharaba, walipoamka walidhani jua limezama, ndio wakaashiria tumekaa siku moja, tuliingia asubuhi, sasa hivi jua limezama, manake tumekaa siku moja. Walidhani hivyo. Sawa. Thumma raauha, kisha wakaliona jua, lam taghrab, bado halijazama. Fakalu au baadha yaumin, itakuwa tumekaa baadhi ya mchana, tuliingia asubuhi jua halijazama, na kwa maana hiyo sisi tumekaa hapa siku nusu siku. Tayib. Qala ba'dhuhum, baadhi yao wakasema, rabbukum a'lamu bima labithtum. Jamani, haya ya kujua tumekaa siku ngapi, tumelala muda gani, haya hayana faida kwa sasa. Hebu tumuachie Allah tabaraka wa taala, yeye anajua hapa tumekaa siku ngapi. Rabbukum, Mola wenu muabudiwa, a'lamu, yeye anajua bima labithtum, hapa mmekaa muda gani. Ay qala ba'dhuhum Allahu a'lam bimuddati iqamatina wala ta'ila waraa albahthi anha, hakuna faida yoyote katika kutaka kujua hapa tumekaa siku ngapi au tumelala siku ngapi, hakuna faida. Fakhudhu bima huwa ahamu wa anfa'u lakum, lifanyieni kazi lile lililokuwa muhimu na manfaa kwenu nyinyi. Fanahanu alana jiaun, sisi sasa hivi tuna njaa. Hili ndiyo muhimu la kulifanyia kazi. Vipi tunapata chakula? Na kule tumemkimbia mfalme na tulitoroka tukaja tukajificha.
Je, tukirudi kwenda kufata chakula uzima tutakuwa nao? Hili ndiyo muhimu kwa sasa. Tunafahamiana? Tayib, wanaambizana hivyo vijana. Lililo la msingi, sisi lana jiaun, tuna njaa. Fabaathu ahadakum, mtumeni na mumpeleke mmoja wenu, biwariqikum hadhihi, kwa hizi fedha zenu mulizo nazo, ilal madina, mumpeleke sokoni mjini. Faarsilu wahidan minkum ila almadina bihadhihi nuqudi alfidhiya, kwa hizi pesa mulizo nazo. Faliyandhur, huko mjini anakokwenda aende akaangalie kwa makini, ayuha aska taaman, chakula gani kilichokuwa halali zaidi kuliko vyakula vingine. Umuhimu sio kupata chakula, umuhimu kupata aska taaman, chakula kilicho kizuri. Lakini chakula kizuri katika Uislamu si ile minono. Chakula kizuri katika Uislamu ni chakula kilichokuwa halali wewe kula, hata ikiwa pande la shelisheli, kama umelipata kwa njia za halali, hiyo ndiyo azka taaman. Lakini uletewe nyama ya ngamia, lakini umeipata kwa pesa za dhulma, hicho chakula pamoja na kwamba katika mtazamo ni chakula kizuri, lakini chakula hicho kitakupeleka mlaji wake katika moto wa Jahannam. Kwa hivyo sio azka taaman. Tayib, falyanzur, huyu tutakayempeleka awe makini, afanye bahathi ya kuchambua ayuha azka taaman, ni kipi katika vyakula hivyo kilichokuwa kizuri. Faliyatikum birizqin minhu, awaletee sasa chakula kutokana na hizo pesa ambazo tutakuwa tumemkabidhi kwenda huko sokoni. Ay fa arsilu wahidan minkum ila almadina bihadhihi nuqudi falyanzur ayuha azka ta'aman faliyatikum birizqin minhu, ay faliyakhtar lana, aende akatuchagulie sisi ahalla, chakula kilichokuwa cha halali, sio mtu avamie tu kula. Ahalla, chakula kilichokuwa cha halali, wa atyaba taami, na chakula kilichokuwa kizuri. Faliyashtar lana, anunue kutununulia sisi. Waliyatalattaf, lakini huyo anayekwenda huko sokoni awe makini sana, ajichanganye katika jamii ya watu kiasi cha kwamba watu wasiwe na wasiwasi, huyu mgeni huyu, mboni anatembea hivi, mboni yuko hivi. Waliyatalattaf, huyu mtu awe makini sana. Wala yushiranna bikum ahada, wala huyo tutakayemtuma isiwe sababu ya kuwafahamisha kwenu hata mtu mmoja huko anakokwenda. Kwa hivyo anayekwenda huko lazima awe makini. Hawa wanamuwakilisha mtu, uwakilishi unajuzu. Kwa hivyo hawa wanamuwakilisha mwenzao kwenda kutafuta chakula, lakini huyu anayewakilishwa anapewa taratibu za kwenda huko mjini ili kuweza kwenda kupata chakula kilichokuwa azka taaman, chakula kilichokuwa halali. Tunasoma mara nyingi umuhimu wa chakula cha halali, ndiyo msingi wa kuweza kufanya ibada. Bila ya kula chakula cha halali tunasema hakuna swala. Bila ya kula chakula cha halali hakuna funga. Bila ya kuvaa nguo ya halali hakuna ibada.
Bila ya kuwa na pesa za halali hakuna hija wa halumma jarra. Kwanza uhalali katika chakula chako, uhalali katika mavazi yako, uhalali katika makazi yako. Allah tabaraka wa taala katika sura ya pili anamuhimiza na kumuongoza mtume wetu sallallahu alayhi wasallama, anamuhimiza na kumuongoza mtume wetu sallallahu alayhi wasallama. Sura ya pili aya ya 72 anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio amini, enyi mulio amini, kulu mina tayyibati, kuleni vyakula vya halali, ma razaqnakum, ambavyo tumewaruzuku. Viko vingi vinatosha, watu wasitengeneze hoja kama utatafuta vyakula vya halali utakufa njaa katika dunia hii. Si kweli. Allah tabaraka wa taala hawezi kutuelekeza katika jambo alafu hilo jambo likawa lina dhiki katika kulipata. Kwa hivyo Allah wakati wa mtume, baada ya mtume, katika zama zetu, Allah anazungumza na waumini, kulu mina tayyibati, kuleni vyakula vya halali, ma razaqnakum, ambavyo tumewaruzuku, washkuru lillahi, mkisha kula vyakula vya halali ndiyo mumshukuru Allah tabaraka wa taala. In kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa nyinyi Allah peke yake mnamuabudu, basi kuleni vyakula vilivyokuwa vya halali. Katika aya nyingine ndiyo anawazungumza mitume wake, ya ayuha rasulu, na haswa Mtume Muhammad, ewe mjumbe wa Allah, kulu minat-tayyibati. Alafu anahimiza sasa, kuleni vilivyokuwa vya halali. Maana wito wa Bwana Mtume wanakusudiwa wafuasi wa Bwana Mtume. Ya ayuha rasul kulu minat-tayyibati, alafu waamalu saliha, ndiyo mufanye amali njema. Kama mtakula vya haramu, kama mtavaa vya haramu, hakuna kufanya amalan saliha ambayo Allah tabaraka wa taala ataikubali. Kwa hivyo kabla ya kuswali kwako, iangalie kanzu unayoswalia, umeinunua kwa pesa za halali. Kabla hujenda kuswali, yaangalie mapembe yaliyoingia tumboni, ayo mapembe ya halali ndiyo wende ukaswali. Tunachohimizwa siyo maana yake ukiona kanzu hii nimenunua kwa pesa za haramu bora nisiswali. Maana yake unahimizwa uiepuke haramu. Tumefahamiana? Si anasema Allah, kad aflaha man zakaha wa kad khaba man dassaha, mwenye kuitakasa nafsi yake na vya haramu, huyo mtu ndiyo aliyofanikiwa. Tayib, anatuzungumza Mwenyezi Mungu akituelekeza waliyatalattaf. Katika misahafu ya zamani kidogo ilikuwa hapa panawekwa rangi tofauti katika msahafu. Wazee wenyewe walikuwa wanasema baina ya hii waliyatala te alafu na ile twe ndiyo panagawika herufi zilizoandika kuanzia Suratul Fatiha mpaka hapa, na herufi zilizoandika kuanzia hapa mpaka Suratul Nas. Waliweka hivyo wazee misahafu ya zamani. Waliyatalattaf wala yushiranna bikum ahada. Kwa nini wanapeana mikakati hii? Wanatoa sababu na ila, wanasema innahum Kama kwamba hapa pana lamu taalili, liannahum, kwa ajili watawala wakorofi ambao sisi tumekimbia tukajificha hapa. Liannahum in yadhharu alaikum, ikiwa watawatia mkononi, yarjumukum, watawapiga mawe mpaka kufa, ili musife, au yuidukum fi millatihim, au watawarejesha katika ukafiri, jambo ambalo nyinyi ndilo mlilolikimbia. Walan tuflihu idhan abada, na kama mtarudi katika ukafiri hamkufanikiwa milele, hamkufanikiwa milele. Kwa hivyo anayekwenda awe makini sana. Innahum, hakika ya viongozi madhalim, in yadhharu alaikum, ikiwa watawatia mkononi, yarjumukum, watawapiga mawe. Wakati huo yamezungumzwa mawe, wakati huu yako mawe ya aina nyingine. Usiyazungumze yale walioyazungumza ashabul kahfi. Ukiwakera watu wenye dunia yao, yarjumukum, watawapiga mawe. Kwa hivyo usingoje labda utapigwa mawe hayo ya kwenda kuokotwa huko mashamba, eh? Waweza ukenda ukachukuliwa mawe mengine. Subhanallah, tunafahamiana. Anasema subhanahu wa ta'ala katika sura ya pili aya ya 217, qala almalau alladhina istakbaru min qaumihi, walisema wakubwa waliojifanya kuwa na kibri, wanaopingana na amri za Allah, walisema nini kumwambia Shuaibu? Lanukhrijannaka ya Shuaibu, tutakuhamisha katika nchi hii Shuaibu, walladhina amanu maaka, na wale wanaojifanya wafuasi wako wote tutawatoa, au lataudunna fi millatina, salama yenu murudi tuabudu mizimu pamoja kama tulivyokuwa tunaabudu. Shuaibu anawauliza, awalau kunna karihin, turudi katika ibada hizo hata kama hatutaki, mtatulazimisha? Anasema Nabii Allahi Shuaibu. Makafiri hawataki kumuona mtu anakwenda kinyume na vile wanavyotaka wao. Ndio akasema katika aya nyingine, wala yazaluna, hawatoacha wakorofi hao, yukatilunakum, kuwaua nyinyi, hata yaruddukum, mpaka wawarejeshe, an dinikum, wawatoe katika dini yenu. Watakufanyieni vimbwanga na vihoja mpaka wawatoe katika dini yenu. Hili wanaliweza makafiri, eh? Tayib, mfasiri anatuambia wa in udtum ila dinihim, ikiwa mtarejea katika dini yao, wawafaqtumuhum ala kufurihim, mukenda sambamba na ukafiri wao, falan tafuzu bikhairin abada, hamtofanikiwa kupata kheri. Wa hakadha yatanaja alfityatu, hivi ndivyo walivyokuwa wakinong'ona vijana, fima bainahum, kati yao, khaifina, wakiwa na hofu, hadharina, wakiwa na tahadhari, an yadhhara alaihimul malikul jabbaru, asije akapata nguvu ya kuwatia mkononi yule mfalme dhalim, fayaktuluhum, akawaua, au yarudduhum ila ibadati lauthani, au kuwarejesha katika ibada ya kuabudu masanamu.
Fayasuna sahibahum, kwa hivyo wakamdhibiti vizuri, wakamueleza vizuri mwenzao, bitalatufi, awe muangalizi wa kweli kweli, bidukhuli, katika kuingia katika mji, walkhuruji, na kutoka katika mji, wa akhadhil haitati walhadhari, achukue tahadhari ya hali ya juu. Wakadhalika a'tharna alaihim liya'lamu anna wa'da Allahi haqqun wa anna sa'ata la raiba fiha. Anasema wakama ba'athnahum, kama tulivyowaamsha wakawa macho wakahitaji chakula, kadhalika atala'na nnasa alaihim, tukafanya watu wawafahamu. Anasema kadhalika, kama tulivyokuwa pale tumewaamsha, kadhalika tuliwafanya watu wawaelewe ashabul kahfi. Aatharna alaihim, tulifanya sisi wafahamikwe ashabul kahfi, liya'lamu, ili waweze kujua anna wa'ada Allahi haqqun, kwamba ahadi za Allah ni ahadi za kweli, wa anna saata, na kwamba kiyama la raiba fiha, kitakuja na watu watafufuliwa. Ikiwa watu wamekaa miaka 300 wakiwa wako hai, alafu Mungu akaja akawafanya wanatembea, basi Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuwafufua wale wote ambao wamekufa. Aiwa kama ba'athnahum min naumihim kadhalika attala'na an-nasa alaihim, tuliwafanya watu wawajue watu hao, liyastadillu, ili wapate kuchukua dalili, bidhalika ala sihhati alba'thi, wayuqinu, wayakinishe anna alqiyamata la shakka fiha, kwamba kiyama hakuna shaka kinakuja. Fatakuna qisatu ashabil kahfi, ilikiwe kisa cha ashabil kahfi hujjatan wadhiha, iwe ni hoja ya wazi, wa dilalatan qati'a, na dalili yenye kukata hoja, ala imkani alba'thi wan-nushur, kwamba watu watafufuliwa na hilo linawezekana. Fa innal qadira ala alba'thi, kwamba yule aliyoweza kuwafufua au kuwaamsha waliolala, ahla alkahfi baada naumihim 300 amin qadirun, huyo uwezo anao ala ba'thi alkhalqi ba'da mamatihim. Anasema katika surati Yasin, awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwa al-khallaqul alim innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in, katika mamlaka yake ndiyo kuna utawala na maendesho ya kila kitu. Biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilaihi turjaun, na kwake Allah wenye kuamini, wasioamini, wenye nguvu, wasiokuwa na nguvu, wenye mali, wasiokuwa na mali, wenye madaraka, wasiokuwa na madaraka, majeshi na waliokuwa sio wanajeshi, ilaihi turjaun, eleweni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukifika wakati mtarejeshwa. Jiandae kwa safari hiyo, hata kama una mamlaka ya kuiendesha dunia, hata kama watu wote unapotaka kupita wewe watu wote wasimame, unapotaka kuondoka wewe watu wote wasubiri. Hata iwe hivyo, Mungu anakwambia uelewe, kuna siku utarudi kwake. Kama unavyochukua masurufu, unakwenda zako Uingereza, unakwenda kukaa wiki mbili, unatumia. Chukua na masurufu ya kwenda kukaa nayo katika maisha ya barzakhi. Chukua na masurufu utakayokwenda kusimama nayo katika uwanja wa hisabu. Chukua na masurufu yatakayoweza kukuvusha katika barabara ya siratwa. Chukua na masurufu yatakayokupatia radhi za Allah, yakakunusuru na moto wa Jahannam, ukenda zako katika radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Isikuhadae dunia na zakharifu zake na neema zake, ikawa ukisema wewe hata maneno ya kipumbavu watu wanapiga makofi. Hilo lisikushughulishe ndugu yangu. Ikawa unasema wewe katika kikao cha familia, hata kama huna adabu na heshima, lakini kwa sababu wewe ndio una pesa, ukisema wewe mimi nitaleta gunia tatu za basmati hapa na ng'ombe nitaleta mimi, alafu unawatukana wale wazee wako, naambia wapumbavu, toka wakati huo mnakaa muamui neno la maana hapa, wanacheka tu, bwana Juma naye bwana Juma, kumbe ushawatukana. Hizo jeuri zako zote hizo, jiandae na safari ya kwenda kukutana na Allah. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilaihi. Weka mstari hapo ukilala uko nyumbani kwako. Weka mstari hapo wakati unavaa fomu yako yenye manyota. Weka mstari hapo wakati una michenji mipesa yako. Weka mstari hapo ukiwa katika madaraka yako, kwamba ujue siku moja ilaihi turjaun, unaondokaje? Tunakwenda pamoja. Tayib. Anna wa'ada Allahi liya'lamu anna wa'ada Allahi haqqun wa anna sa'ata la raiba fiha. Kiyama hakina shaka kinakuja. Anasema subhana, idh yatanazauna bainahum amrahum. Kuna maneno mengi hapa tutayazungumza kwa mukhtasar. Huyu kijana alipokuja kule sokoni kununua vyakula, alitoa pesa aliyotaka kununulia hivyo vyakula, lakini wakati anaingia katika ule mji, zile alama alizokuwa amezijua yeye Michenzani kuna raundi about, anakuja haipo. Akifika Lahareo, hapa palikuwa na studio, haioni tena. Anakuja zake Mchangani, kulikuwa na maduka, anakuta hakuti tena maduka. Huu mji ndio ule ule au nimepotea? Kijana anajiuliza yule. Lakini alifika sokoni, huduma akazikuta, akapatana kuhusu chakula, wakakubaliana na muuzaji. Baada ya kukubaliana sasa, anatoa pesa, anampa mnunuzi, muuzaji mwenye kuipokea pesa anasema hii pesa ya taifa gani? Anasema hii pesa ya nchi hii, pesa hii ya nchi hii bwana. Sisi pesa hii tumekuja nayo toka jana, tuliondoka tu, nimekuja leo. Yeye anajua kama walilala usiku mmoja tu. Hii pesa hii kwa bwana, wewe naangalia, unajua tena mambo ya sokoni vipi? Kwani sema hii sio pesa ya nchi hii. Mwenye pesa yake anasema hii pesa ya nchi hii, mwenye biashara yake anasema hii sio biashara ya nchi hii. Walipokusanyika watu, unajua wazee wa zamani hawakosi eh? Wakasema pesa hii ilitumika wakati wa mfalme Dikianus. Huyu mfalme kuna miaka 309 ishapita toka ameondoka. Jamani, kweli mnasema? Anasema kweli. Sasa hivi je? Anasema sasa hivi yuko mfalme Muislamu. Kweli kweli. Wale watu wa sokoni wakenda kumpa taarifa yule mfalme wao. Mfalme akaja, wakaongozana naye yule bwana pamoja na majeshi. Wale mabwana kule katika pango walipokaribia majeshi yao na mafarasi yao, wanasikia zogo, wakasema tumekwisha. Yule bwana kashakamatwa. Ushafahamu, tumekwisha tu, hatuna usalama tena. Wote wale katika pango waliobaki, walichofanya kwanza kuchukua udhu, wakaswali. Wamekuja yule mfalme na majeshi yake, wamewakuta wote wale wanaswali. Ndio la kukimbilia hilo. Ukiona pashakuwa hapana budi, zungumza na Mola wako, iwe ndio mahala. Unafanya nini sasa?
Ndio akatoa taarifa yule bwana, hapana, mie sio mfalme yule, mie ni Muislamu. Wakatoa na historia zao. Basi baada ya kusha kutoa zile historia, wale wote wakafa pale pale, wale ashabul kahfi wote wakafa pale, hakuna aliyobaki hata mmoja, pale pale. Tumefahamiana. Sasa baada ya kufa, idh yatanazauna bainahum amrahum, hawa waliokuja sasa wakawa wanakhitalifiana baina yao, ay hina tanazaa alqaumu fi amri ahli lkahfi baada an talaahumullahu alaihim, baada ya kuwafahamisha Mungu kwamba hapa waliishi watu. Thumma qabada arwahahum, kisha akazichukua roho zao. Faqalu, wakasema bunu alaihim bunyana, wakasema hapa pajengwe jengo kama la makumbusho na historia ya watu wema hawa waliotoka kuikimbiza dini yao, kumkimbia mfalme dhalim. Ibnu alaihim bunyana, ay qala ba'dhu nnasi ibnu ala babi kahfihim bunyana liyakuna alaman alaihim, ili jengo hilo liwe jengo la makumbusho. Wanaambizana hivyo iwe alama ya makumbusho, wanaambizana hivyo. Faqalu bunu alaihim bunyana rabbuhum a'lamu bihim, daraja yao hawa, utukufu wao hawa, vyeo vyao hawa, anayevijua hasa ni Allah tabaraka wa taala. Watu ambao waliamua kuacha nchi yao, waliamua kuacha nafasi zao, waliamua kuacha shughuli zao, wakaamua waondoke na dini yao. Qala alladhina ghalabu ala amrihim, yalitokea makundi mawili, wale waliokuwa wengi wakasema lanattakhidhanna alaihim masjida, hapa sio tutajenga jengo la kawaida, hapa tutajenga msikiti. Hawa ni watu watukufu na sisi tutakuwa tunakuja kuswali mahala hapa. Anasema Allah tabaraka wa taala, faqalu bunu alaihim bunyana, jengeni katika mlango wa pango lao hili, jengeni jengo la historia yao, liwaelezee ashabul kahfi ni watu gani, vizazi na vizazi vitakavyokuja. Qala alladhina ghalabu ala amrihim, lile kundi lililoshinda baina ya haya makundi mawili wakasemaje wao? Lanattakhidhanna alaihim masjida, hapa katika mlango wa pango hili tutajenga msikiti. Ay qala alfariqu alakhar wa humul akthariya, ndio wengi, alghalib, walioshinda. Lanattakhidhanna ala babi lkahfi masjida, hapa tutajenga msikiti, nusalli fihi wa na'budu llaha fihi, tuwe tukimwabudu Mwenyezi Mungu, tutajenga nyumba ya kumwabudu Allah hapa tabaraka wa taala. Hapa tunafundishwa sisi kama Waislamu, tuna viongozi wetu wa dini wamepita wakubwa, lakini nchi zetu hazikuwapa thamani. Nchi zetu zimekuja kuwapa thamani watu ambao hata udhu kutia hawajui, lakini tulikuwa na viongozi wa kupewa thamani katika nchi hii, Almarhum Hassan bin Amir na wengine wengi wakubwa. Ilikuwa kijengwe hata chuo kikuu kipewe jina lake Hassan bin Amir, lakini nani anatambua nafasi zao? Tunajua kwamba sisi kuwa katika amani tulionayo hii, hawa ndio waliozilea nyoyo zetu mpaka ikawa mtu ana hofu kunyanyua mkono wake kumpiga mwenzie kofi. Lakini leo baada ya kuwa imani na dini inaondoka, mtu sio kumpiga kofi, mtu anaweza akamuua mtu mwingine akadhani kama ameua kunguru vile, hana hofu. Lakini hawa walifanya kazi kubwa, wanawazuoni katika nchi hii ya Zanzibar, lakini iko wapi historia yao?
Tuna jengo gani la kumbukumbu zao? Hakuna. Ukienda Makunduchi, labda ile picha ya Bwana Hassan pale unamuona kaweka, anasema wasioniona kumbukumbu yangu ni hii sura yangu, ana mashairi yake mawili kaandika pale. Basi pakujenga chuo pale, chuo kikuu cha Kiislamu, mwana wazuoni kama yule, akina Shekhe Mkela, kina Shekhe Suleiman Al-Alawi walikuwapo katika nchi hii, wanawazuoni wakubwa. Tumeshindwa hata kubakisha kumbukumbu zao. Tuna makumbukumbu hayana maana yoyote. Umefahamu? Tayib, tukamilishe. Allah mtukufu anasema sayakuluna thalathatun, watakuja waseme wale watu wanaopenda kuvamia bila ya kujua ukweli, na hasa ahlul kitab, watakuja waseme thalathatun, hawa ashabul kahfi walikuwa watu watatu, warabiuhum kalbuhum, wanne yao alikuwa yule mbwa wao. Wayakuluna, wengine watakuja waseme khamsatun, walikuwa ashabul kahfi watano, sadisuhum kalbuhum, wasita wao alikuwa mbwa wao. Haya wanayoyasema rajman bilghaibi, wanayasema haya wakijitupa tu katika kuzungumza wasioyajua. Haya yote siyo maneno sahihi ya kusema walikuwa watatu wala walikuwa wanne. Sawa? Anasema Mwenyezi Mungu rajman bilghaibi, wanajipeleka mbele kutaka kujua mambo yaliyofichikana, na mambo yaliyofichikana hakuna anayeyajua isipokuwa Allah. Katika Suratu Namli anasema kul la ya'lam man fi samawati wal ardi alghaiba illa Allah, hakuna yoyote anayejua mambo yaliyoyahifadhi Mwenyezi Mungu isipokuwa mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Bas, kwa hivyo wayakuluna khamsatun, wengine wanasema walikuwa watano, sadisuhum kalbuhum rajman bilghaibi, ay wayaqulu alba'dhu innahum khamsa sadisuhumul kalbu qadhfan bidhanni, wanajirembea tu kwa kudhani, min ghairi yaqinin wala ilmin, kama yarma ila makanin la yaarifuhu, sawa sawa na mtu ambaye anajirembea mahala hapa juu yapo mahala pana usalama wa kiasi gani. Wayakuluna sab'atun, wengine wanasema hawa walikuwa saba, wathaminuhum kalbuhum, wanane alikuwa mbwa wao. Qul rabbi, sema Muhammad, uambie hao waropokaji, Bwana wangu a'lamu biiddatihim, Mola wangu Allah yeye ndo anayewajua ashabul kahfi walikuwa watu wangapi. Ma ya'lamuhum, hakuna wanaowajua watu hao illa qalilun, isipokuwa kuna watu wachache Mungu amewapa ilmu ya kuwajua ashabul kahfi. Ay la ya'lamu iddatahum illa qalilun minan nas. Maneno haya yakamwezesha Ibn Abbas kusema, alisema nini? Ana min dhalika alqalil, mimi nimo katika hao wachache wanaojua ashabul kahfi walikuwa watu wangapi. Anasema kanu saba, bila shaka walikuwa saba. Kwa nini? Inna Allaha addahum, aliwahisabu kuanzia watatu akawahisabu watano mpaka sita, hata ntaha ila saba, akamalizia katika saba. Baada ya saba hakuzidi tena. Kwa hivyo walikuwa saba na wanane wao alikuwa mbwa wao. Qala almufassiruna inna Allaha ta'ala lamma dhakara alqawla alawwala wathani au wathania ardafahu biqawlihi, aliyaunganisha maneno hayo kwa kauli yake rajman bilghaibi, watu wanajipeleka kutaka kujua mambo wasiyoyajua. Walamma dhakara alqawla alakhira, lakini alipoitaja hii kauli ya mwisho, lam yakdaha fihi bishaiin, Hakutia kasoro yoyote ya kusema rajman bilghaibi, Bila shaka walikuwa saba. Fakaannahu aqarra qailahu, kama kwamba Mwenyezi Mungu amemthibitisha yule aliyesema hivyo. Thumma nabbaha rasulahu, kisha Mwenyezi Mungu akamzindua mtume wake ila al-afdal, katika jambo lililokuwa bora, wal akmal, na jambo lililokuwa la ukamilifu, wa huwa, na jambo lenyewe raddul ilmi ila allamil ghuyub. Mambo yote siku zote rejesha kwa Mwenyezi Mungu, ndio anayejua. Sawa, usijifanye wewe unajua kila kitu, na hiyo ndio dunia ilipofika leo hapo. Yani wewe ukiwa katika nafasi fulani, basi wewe unaona kama unaishi kwa wahai vile. Wenzio hata wakikushauri, hata wakikwambia hili silo, unawaona hawana maana wote, unajiona kama wewe unashika nafasi ile kwa wahai. Anaambiwa Bwana Mtume, Naam, qul rabbi a'lamu biiddatihim ma ya'lamuhum illa qalilu, Fala tumari fihim illa miraan dhahira. Kuhusu ashabul kahfi, huu ndio ukweli wao, na wala usije ukakaa kushindana na mpuuzi yoyote kuhusu idadi ya hawa au kuhusu taarifa za ashabul kahfi. Labda umuone mtu anataka kupotosha ukweli, hapo ndio utatakiwa kuutetea ukweli. Sawa, ndio illa miraan dhahira, Kuitetea haki. Kama kuitetea haki sema wala tastafti fihim minhum ahada. Na kuhusu ashabul kahfi usiwaulize Mayahudi hata mmoja atakayekwambia ukweli hayupo. Qur'ani ishatosha na huu ndio ukweli. Haya, insha Allah, naona muda wetu umemaliza, tusimame katika aya hiyo ambayo ndiyo sababu ya kuletwa hichi kisa chenyewe cha Ashabul Kahfi, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa suala hili, pamoja na kwamba liliulizwa na Makuraishi inasemekana, lakini wao walipewa ili suala na Mayahudi kwa lengo la kumkwamisha Bwana Mtume sallama. Bahati mbaya au Mungu kutaka kutusomesha jambo, Bwana Mtume aliwajibu waliokuja kumuuliza, hili suala lenu jawabu nitawapeni kesho. Hakusema insha Allah. Kwa hivyo jawabu likachelewa karibu siku 16 17, likawa halijaja. Ndiyo mwishowe sasa anakumbushwa, wala taqulanna lishaiin, usije ukasema kuhusu jambo lolote, inni fa'ilun dhalika ghada, kwamba jambo hilo nitafanya kesho. Usiseme nitafanya kesho peke yake, illa an yasha Allah, isipokuwa uegemeze akipenda, akipenda Allah nitakuja. Ziko insha Allah feki siku hizi Ziko insha Allah feki, yani zile zinavyotamkwa ni feki. Insha Allah yenyewe ni uhakika, lakini ziko insha Allah feki. Bwana niazime kitu fulani, insha Allah nitakuletea kesho, sidhani kweli hiyo. Sasa insha Allah hiyo feki, umefahamu? Kwa hivyo wewe, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah, tegemeza mpaka Mungu akitaka. Wadhkur rabbaka idha nasita, na kama ulisahau kusema insha Allah, hata kama umeondoka pale ulipoagana na yule mtu, yule nimeahidiana naye yule kwamba kesho tutakutana sehemu fulani, sikusema insha Allah, sema kule kule uliko insha Allah. Ushafahamu? Tusimame hapo. Allahumma habibi ilaina al-iman wa zayyinhu fi qulubina waj'alna min ar-rashidin. Ya shafi ya kafi ya muafi ishfu shaykhana wa'afuhu min balaika ya rabbal alamin. Ishfihi shifaan la yughadiru saqaman wala alaman ya rabbal alamin. Wa ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.